Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara wa mzunguko wa saba ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 28 mwaka 2023 majira ya saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo mwenyeji katika mchezo huu dhidi ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi zote. Klabu ya soka ya Simba Sports Club imefunga magoli 14 huku wao wakiruhusu mabao 4. Simba Sports Club wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Ihefu kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 6, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 1 na kupoteza michezo mitatu. Ihefu amefunga magoli 3 tu huku yeye akifungwa magoli 5. Ihefu ana pointi 7, yupo katika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na ikumbukwe head to head, timu hizi Ihefu na klabu ya soka ya Simba Sports Club zimekutana mara 5. Katika mara 5 ambazo Ihefu amekutana na Simba Sports Club, basi Simba ameshinda mara zote 5. Ihefu hajawahi kupata sare wala kushinda mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye anaonekana kutawala zaidi anapokutana na Ihefu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Ihefu, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi mbele ya Ihefu. Fanya hivyo kucomment hapo eneo la comment, na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na kuifanya Simba kuibuka na ushindi mbele ya Ihefu. Katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hakika ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza wa kikosi cha Simba ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo, ambapo tunashuhudia wote Aubin Kramo ametoka kufanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo mchezaji huyu bado anauguza majeraha yake, kwa hiyo katika mchezo huu atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Aishi Salum Manula, golikipa huyu namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambaye naye pia bado anaendelea kurecover mdogo mdogo ili aweze kuwa fiti kuweza kuaminiwa katika mechi zijazo. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni golikipa anaofahamika kwa jina la Feruzi Teru, bila kumsahau Mohamed Musa atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni Abdallah Hamisi, bila kumsahau mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao tunaona kwa upande mwingine, bila kumsahau Nasoro Kapama na Jimson Mwanuke, wao bado hawajaweza kuwa fiti kuweza kuaminiwa na kocha Roberto Oliveira. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana katika mchezo dhidi ya Ihefu Football Club. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.